Mtoro TV.
Ndugu zangu, masahaba walipokuwa wakiyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, pale pale walikuwa wanaanza kuyafanyia kazi kila mmoja. Kwa nini? Mungu anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi ya mtu, yani kila mtu kwa matendo aliyoyafanya, imani mema au mabaya, amewekewa akiba. Fanya mema angalau shilingi 50. Sawa. Mimi nilipokuwa nasali hapa nimemwambia Alhaji Makaka, siku zote mimi Makaka namuita Alhaji mtarajiwa, anasema Allahumma amin. Hana uwezo wa kwenda haji hapo alipo, lakini namwombea kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Nikamwambia Alhaji Makaka, kuna shilingi 100 pale, umeshaitoa? Ipo shilingi 100 pale. Sasa inawezekana ile 100 nimewekewa mimi shekhe, lakini nimeikuta pale, sitaki kuichukua. Sasa ile 100 umeiona imewekwa pale, inawezekana kuna mtu kaiweka kwa nia maalum, ima kaiokota msikitini amekuja kuiweka pale, kuna mtu kadondosha, sawa, ameshaondoa dhima. Sasa ukichukua wewe si yako, lakini inawezekana ikachukuliwa ile 100 ikawekwa katika mfuko wa sadaka, umeme, maji kwa hapa msikitini. Sasa kila mmoja atalipwa kwa lile jema alilolifanya. Shilingi 100 hapa, ukitoka nje unakwenda unanunua kahawa, au sio? Unapata kahawa, kashata, sipo shilingi 100. Kwa hiyo kahawa na kashata shilingi 200 tayari umeshamlisha mtu, na inawezekana hana, inawezekana hana. Kutaka kuyajua yapita pita kwenye vijiwe vijiwe huko, au changanyika changanyika kwenye majalis, unaweza ukipita ndiye unayaona ukweli wake. Sababu mimi wakati mwingine ninafanya kazi hiyo ya kupita, lakini ninakuwa pale nipo field, sawa, nafanya research yangu ya dawa, sababu ukishakuwa mtu wa dawa lazima uwe na tabia fulani ambayo unaifanya ili kuangalia umma unakwenda wapi, halafu unawafikishia ujumbe. Sasa sikiliza hichi kisa. Mtu na mkewe wamefanya jambo la ajabu sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwanza ameanzwa Mtume mwenyewe na Mtume akaelekea kwa wake zake. Sasa sikiliza hili tukio. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Huyu mtu hapa hakutajwa jina, na nimejitahidi kumfuatilia katika riwayati hajatajwa, lakini kuna ambao watakaotajwa hapa, ambao hapa katika hadithi hawapo, lakini nimewafuatilia katika sehemu nyingine. Jaa rajulun ila nabii, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimkuta Mtume. Faqala, akamwambia Mtume, inni majhudun, mimi nina dhiki, nina shida. Hapa unaponiona mfano, Abedi, mimi sijala. Abedi, naomba jelo mwanangu, nende pale nikakae pembeni mwa msikiti wa Mtoro, kuna kahawa, kuna kashata. Akamwambia Mtume wazi wazi, inni majhudun, mimi nina shida. Na we na mimi, anakufuata mmoja anakwambia, samani ndugu yangu, mimi nina dhiki na shida mwanangu. Sawa. Yule bwana akamwambia Mtume, inni majhudun, mimi nina shida, yani asabani aljuhdu wa huwa almashaqqa, nimepatwa na dhiki. Mtume alifanya nini sasa? Fa arsala ila ba'dhi nisaihi, Mtume akapeleka taarifa kwa baadhi ya wake zake, kawatuma masahaba, akaambia ulizeni nyumbani, je, kuna chochote? Faqalat, akapeleka taarifa kwa mmoja wa wake zake ambaye hakutajwa hapa. Faqalat, yule mkewe akampa jibu, kwa sababu nyumba za wakeze Mtume zilikuwa jirani pale, isipokuwa mkewe mmoja alikuwa anakaa mbali, Maria al-Qibtiyya radhiyallahu anha, ambaye ni Muegypt.
ambaye ni mama yake Ibrahim. Yeye alikuwa anakaa hapa, msikiti wa Mtume upo hapa, basi Maria ilikuwa kama pale faya, ndipo alipokuwa anakaa. Na hata siku walipokuwa wametokea wamevurugana, Mtume sala sallam akaamua kukaa zake pale, akawa anakuja tu anaswali, anaswalisha majukumu, anaondoka. Huko hatutakwenda tena, siku nyingine. Faqalat, mkewe akamjibu, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa jina la Mungu ambaye amekutuma wewe kufikisha haki, wewe Mtume Muhammad, ma indi illa maun, hapa nyumbani kwangu mimi na ndio nyumbani kwako wewe Mtume, sina chochote zaidi, leo kuna maji tu. Kwa ina maana hamna unga, hamna mkaa, hamna tende, hamna nyama, hamna chochote. Hapo ni nyumbani kwa Mtume, hakuna chochote isipokuwa maji, maji tu. Sasa wewe shekhe, nyumbani kwako hakuna kitu, unasemaje nyumbani kwako? Akamwambia ma indi illa maun, sina chochote isipokuwa maji nyumbani. Huyo mke wa kwanza. Thumma arsala ila ukhra, kisha Mtume akatuma taarifa kwa wake zake wengine, Faqalat mithla dhalika, wake zake wote wakamjibu kama vile vile mke wa kwanza, nyumbani hakuna kitu. Ina maana siku ile nyumbani kwa Mtume kulikuwa hakuna kitu. Hatta qulna kulluhunna mithla dhalika, mpaka wakajibu wote kwamba ya Rasulullah, nyumbani hamna kitu. Ina maana nyumbani kwa Mtume kuna nini? Kuna njaa. Tuko pamoja ndugu zangu? Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo, faqala an-nabiyyu, Mtume akasema mbele ya masahaba walikuwepo pale, man yudhifu hadhihi lailata, man yudhifu hadhihi lailata, ni nani atakayempokea mgeni huyu usiku amlaze nyumbani kwake, alale, ale chakula. Yani ni nani atakayempa chakula usiku huu? Masahaba wako pale, masahaba wako pale radhiyallahu anhum. Faqala rajulun min al-ansari, akajitokeza mtu mmoja katika wenyeji wa Madina, wazao wa Madina. Riwaya ya kwanza inasema ni Abdullahi ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Riwaya ya pili inasema ni Abu Talha radhiyallahu anhu. Abu Talha radhiyallahu anhu ambaye alitoa kisima chake Bairuha au Biruha akampa Mtume iliposhuka aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi mkafikia daraja la wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Abu Talha akamwambia, ya Rasulullah, mimi katika mali zangu ninazozipenda ni hiki kisima ambacho wewe unapenda kunywa sana maji. Ilikuwa ni kisima ambacho kipo chini ya mitende na kulikuwa kuna kivuli kizuri sana, na maji yake yalikuwa ni maji ya kisima, lakini maji baridi matamu. Akaambia, hichi kisima nampa Allah, nakupa wewe, sitaki chochote, na ili shamba nakupa wewe. Mtume akamwambia, usitoe mali yako yote, toa kiasi kingine ibakie kwa ajili yako na nafsi yako na familia yako na kazi zako. Na leo ndugu zangu, ukienda pale Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi hawapajui pale pahala. Tokea siku Abedi ametokea mtu amekudhamini, tumekutana Madina, basi niambie Rusaganya nipeleke kwenye kile kisima ambacho ilikuwa ni sababu ya kushuka aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tutakwenda pale, lakini tatizo lake pale kwenda na kamera hiyo, askari watashtuka. Unakwenda, nitakuonyesha style ya kwenda pale. Na mimi kupajua pale tulionyeshwa na mwalimu wetu Abdul Majid Al-Faqihi au Al-Faqihi, ambaye ni mtoto wa mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa nchini Saudia na kwa pale Madina.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba +25571552494 ama +25578752494 6. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.